Naam, karibu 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 sana. Kama ndo unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tunamalizia malizia dakika chache zilizobakia, na sasa ni wasaa wa mada ya pili, na kwa sasa tunaangalia kwa namna gani jamii inavyowalinda watoto wadogo na kuwapatia haki zao za kimsingi. Ikumbukwe tu hivi karibuni palikuwa na sakata la mtoto aliyeishi kabatini miezi 5. Sakata hilo lilizua jambo, mijadala pamoja na maelezo katika jamii. Nikasema ni vema basi kuwaita watu wa ustawi wa jamii kuzungumza kwa namna gani basi jamii inavyoweza kuwalinda watoto na kuwapatia haki zao. Basi katika kuyajadili haya kwa kina, ninaye bwana dada Efetha Msigwa, jina ndo linatamkwa hivyo. Yeye ni mwanajumuiya kutoka watu wa jamii, masuala ya jamii ama ustawi wa jamii. Efetha, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Nimetamka jina sawa sawa?
Efetha Msiga.
Efetha Msigwa.
Ndio.
Kwema, lakini heri ya mwaka mpya.
Kwema kabisa. Heri kwako pia.
Sawa sawa.
Asante.
Ninaye vile vile bwana Furaha, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Habari ya mwaka mpya.
Pamekucha, mwaka mpya tumeuanza na tunaendelea nao vizuri kabisa.
Nashukuru.
Tunazungumzia swala hili la kulinda watoto na kuwapatia haki zao, na mwaka jana tunasemea pametokea ili sakata la mtoto kufungiwa kabatini, jambo ambalo limezua mjadala katika mitandao ya kijamii na hata katika mazungumzo ya watu. Jambo hili limekuwa likizungumzwa sana. Kwa mtizamo wako, dada Efetha, jambo hili unalitafsiri kwa namna gani?
Kwanza tunaposema kumlinda mtoto ni mada ambayo ni pana kidogo.
Sawa.
Mtoto anatakiwa kulindwa akiwa kwanza tangu yuko tumboni na mpaka anazaliwa mpaka anafikisha miaka 18, huyo bado tunamuita mtoto. Kwa hiyo ulinzi wa huyu mtoto unatakiwa utoke kwanza kwa mama na pia kwa jamii inayomzunguka. Sasa ukilizungumzia hili swala la mtoto ambaye alifungiwa kabatini ni swala ambalo liko kisheria kidogo, lakini sisi kama wanajamii tumeliona na linashughulikiwa kijamii. Watu ambao wanahusika sana na swala hili ni watu wa ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni kada ambayo inahusika na ulinzi wa mtoto moja kwa moja kisheria. Kwa hiyo swala hili la huyu mtoto aliyefungiwa kabatini linahusika na watu wa ustawi wa jamii kwa kuangalia maisha yake. Amefungiwa kabatini sawa, lakini sasa hivi inatakiwa mtoto apewe haki yake ya kimsingi kwanza ya kuishi. Anatakiwa apewe maisha yaliyo bora, awe na afya ya kimwili, kiakili, na pia awe na mazingira ambayo atamfanya yeye aweze kukua kama mtoto yoyote aliyoko duniani.
Bwana Furaha, unafikiri kwa nini jamii inafikia hatua hiyo? Labda hata hili ni jambo moja tu, lakini yako mambo mengine ambayo yanatokea ambayo ni matendo ya ukatili kwa mtoto.
Kuna sababu nyingi sana. Kuna sababu za kimfumo, kuna sababu za kitamaduni, kuna sababu za elimu, kuna sababu za umaskini. Hivi vyote vinapelekea suala la ukatili mkubwa kama huo. Nikitaka kuongelea sababu za kimfumo, tuna sheria kwa mfano ya ambayo kwa ajili ya kumlinda mtoto ya mwaka 2009. Sheria ambayo imempa madaraka makubwa sana afisa ustawi katika kuhakikisha analinda watoto hawa, na hasa unapoanza kumwongelea huyu mtoto mpaka miaka 3. Ni kipindi ambacho mtu pekee ambaye amepewa nafasi kubwa sana ya kuangalia ustawi wa huyu mtoto ni afisa ustawi. Bahati mbaya tuna maafisa ustawi wachache sana katika mfumo huu wa serikali, hasa za mitaa. Kuwa na maafisa wachache sana wa ustawi katika mfumo huu wa serikali za mitaa kunapelekea kushindwa kujua viashiria hivi mapema, hali ambayo inajitokeza ya hatari kwa watoto hao. Kwa mfano, tungekuwa na maafisa ustawi wa kutosha kwenye hii level ya kwenye ngazi hii ya kata na mitaa, wangeweza kugundua mapema sana kinachoendelea katika ile familia ambapo huyu mtoto ameweza kupata haya matatizo ya kufungiwa kabatini. Lakini kwa sababu hatuna hao watu katika Ngazi hiyo ya mitaa ya kata imekuwa ni ngumu sana kuweza kujua hili. Lakini wanajamii pia imekuwa ni ngumu wao kuingilia maisha ya mtu mwingine. Kwamba wewe bwana unaishi na familia yako, ukiadhibu mtoto leo wanaona kama ni haki yako kufanya chochote ambacho unaweza kufanya, hata ukiweza kufanya kibaya. Wanasema anatoa nidhamu katika familia yake. Mtazamo huo umepelekea watoto wengi sana kuumia. Kesi kama hii unaona tunaongelea mzazi ambaye alikuwa akifanya kazi pale, anaitwa mzazi ambaye mzazi yule mtoto na mtoto mwenyewe, lakini ukiangalia kiumri wao wote ni watoto. Mama na miaka 13, mtoto na miezi 5. Wamezaliwa katika hiyo familia. Hao wote ni watoto. Kwa hiyo utaona yule ambaye alikuwa amewaajiri tayari alikuwa anaishi na hawa kama wote ni watoto, lakini mmoja anamtreat, anamfanya kama mfanyakazi. Lakini hao wote ni watoto, na kisheria mama haruhusiwi kufanya kazi zile katika ule umri wa miaka 13. Kwa hiyo uduni wa elimu hii ya masuala ya ustawi kwenye level hii ya chini, kwenye ngazi hii ya chini kabisa, unapelekea ukatili huu kujitokeza kwa kiasi kikubwa sana. Na huu ni mfano tu mdogo tu ambao umeweza kujitokeza. Kuna mambo mengi makubwa yanaendelea katika jamii yetu.
Dada Efetha, unafikiri jamii imekosea wapi au ama jamii inapaswa kufanya nini ili haya mambo ambayo yanatokea kama hivi sasa, mtoto sijui kufungiwa kabatini, ni vitu ambavyo haviingii akilini?
Jamii kwa kweli inatakiwa kwanza iweze kuelimishwa, na anayepaswa kuelimisha hiyo jamii ni afisa ustawi. Na ndio maana tunasisitiza kwamba hawa maafisa ustawi wawepo kwenye ile ngazi ya chini kabisa ya mitaa. Wakiwepo kwenye hiyo ngazi ya chini ya mitaa itawasaidia pia kutoa elimu kwa jamii yao. Kwa hiyo basi tunachodhani sisi pia baada ya jamii kupata elimu, elimu ile itawasaidia wale wanajamii kwanza kujua lipi ni tatizo. Mfano, unapomwadhibu mtoto mpaka anaumia, jamii ikijua kwamba lile ni tatizo itasaidia sana unapomuona mtu amefanyiwa kile kitendo na ameathirika, kuweza kutoa taarifa na yule mtu kuchukuliwa yani sheria. Mfano, unaposema kwamba mtoto ni wa kwangu mimi namwadhibu, sawa, unamwadhibu kwa kiwango gani? Katika kumwadhibu mtoto pia kuna kiwango. Sio kila kosa mtoto analokosa anatakiwa achapwe. Sio kila tatizo ambalo mtoto amelifanya anatakiwa apewe adhabu. Hapana. Pia mtoto ana haki ya kusikilizwa. Mtoto ana haki ya kupewa fursa ya kujielezea kwa nini amefanya lile tatizo. Unaona? Sasa unapoanza kumwadhibu mtoto kwa kupitiliza na kumletea madhara kama yule aliyeumizwa mikono mfano. Mama yule mtoto aliyeweka kabatini ameumizwa mkono. Kwa hiyo ile pia na yenyewe kitaratibu haitakiwi. Kwa hiyo jamii inapaswa pia ijue kwamba unapomwadhibu mtu, umwadhibu sio kwa kupiga au kumletea madhara kwenye mwili wake. Hapana, hata kwa kuongea naye pia inasaidia. Na hili litaweza kusaidia. Mfano, umemwadhibu mtoto labda umeongea naye kwa mara ya kwanza, hakukusikia. Chukua hatua, mpeleke kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji ambapo kuna afisa ustawi, au mpeleke kwenye ofisi ya mtaa ambapo kuna afisa ustawi. Mueleze tatizo la mtoto. Yule atakusaidia kuongea na yule mtoto na atagundua chanzo cha yule mtoto kufanya lile kosa alilolifanya. Mfano, mtoto labda umemtuma amekataa, wewe ukamwadhibu kwa kukataa kutumwa. Kumbe yule mtoto labda alikuwa na njaa, mtoto labda alikuwa anaumwa, au mtoto ana sababu ya yeye kutokufanya lile unalotaka wewe afanye. Hata mtoto kukataa kwenda shule, usimwadhibu kwa kukataa kwenda shule. Jua kwa nini hataki kwenda shule. Inawezekana anakataa kwenda shule kwa sababu kule anakoenda kuna tatizo. Lakini mtoto akiwa na shida kama hiyo hatakiwi kuadhibiwa pap kwa sababu ametenda kosa. Tafuta chanzo cha lile kosa. Na ili uweze kujua chanzo cha lile kosa lililolifanya mtoto, ni wewe kumshirikisha yule mtoto na afisa ustawi wa eneo husika. Kama mwenzangu alivyosema, maafisa ustawi wako wachache, lakini maafisa ustawi wakiwa wengi katika jamii zetu, yani hiyo ndio itakuwa mwarobaini wa haya mambo ya ukatili kupungua kwenye jamii.
Maafisa ustawi wakiwa wengi katika jamii, lakini utafiti unaonyeshaje juu ya matukio haya ya ukiukaji wa haki za mtoto? Kwa utafiti ambao mmeufanya nyie maafisa ustawi wa jamii?
Hali ni mbaya. Siwezi kutoa takwimu halisi hapa, Lakini itoshe tu kusema kwamba hali ni mbaya.
Kwa namna gani hali ni mbaya?
Hali ni mbaya kwa maana ya ukatili upo wa kiwango kikubwa sana kwa watoto. Na ukatili mkubwa umekuwa ukifanyika, hii ni bahati mbaya sana. Ukatili mkubwa umekuwa ukifanyika zaidi majumbani, sehemu ambapo watoto wanaishi na wazazi wao. Huku ndiko ukatili umekuwa ukifanyika mkubwa sana, tofauti na ambavyo jamii zinadhani kwamba watoto wanapata adhabu kali sana mashuleni. Lakini hali ni mbaya zaidi kwenye eneo la majumbani. Na ndio maana moja ya kilio chetu kama jumuiya ya ustawi wa jamii ni kuhakikisha kwamba kada ya ustawi wa jamii inapewa rasilimali za kutosha ili iweze kufikia kwenye hizi familia. Kwa sababu namna ambavyo maafisa ustawi wa jamii wameandaliwa katika weledi wao ni kufanya kazi na makundi katika maeneo yote, kufanya kazi na mtu mmoja mmoja, kufanya kazi na familia, kufanya kazi na makundi tofauti tofauti. So tunapenda sana serikali ihakikishe kwamba inaweka rasilimali za kutosha kuiwezesha hii kada ili iweze kuweza kufikia hawa watu wote mpaka kwenye jamii hiyo, ili kuweza kukomesha hili. Na hili litaendelea kuwa kubwa sana. Huu ukatili tunaoona sasa hivi utazidi kuendelea kuwa mkubwa sana kama hatua za msingi zitachukuliwa. Nitaziongea hizi hatua.
Sawa.
Itaendelea kuwa mkubwa kwa sababu sasa hivi serikali yetu inaingia kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Watu watakuja kuwa na pesa, watu watalewa, watu watatelekeza familia. Ukatili utazidi kuwa mkubwa zaidi kwa watoto. Nimependa sana serikali inapoongelea kitu kinaitwa inclusive economy, ndio tunakoelekea, uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi ambao utaangalia pia ustawi wa watu wote kwa kadri ambavyo unazidi kuelekea. Hivi karibuni serikali imetoa muundo wa utendaji kazi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto.
Ndio.
Ule muundo tumeupitia kama chama, tumeuona hivi karibuni. Una matatizo yake, una kasoro zake. Hivi tuko kwenye mchakato wa kuonana na waziri na kumweleza. Moja ya kasoro ambayo tumeiona kwenye ule muundo ambayo italeta matatizo zaidi na kusababisha ukatili uendelee kwa watoto. Katika ule muundo wametoa kabisa section ya masuala ya haki za watoto, masuala ya familia, masuala ya malezi na kuiweka kama kipengele nje kabisa ya Kamishna Ustawi wa Jamii. Kamishna Ustawi wa Jamii kwa mujibu wa sheria ndiye ambaye amepewa majukumu, ndio anabeba maono ya maisha ya watoto hawa wadogo, familia, malezi, yote haya yamepewa kamishna. Sasa unapotoa kile kitu, maana yake unatoa na rasilimali.
Sawa.
Kamishna hatakuwa na uwezo huo wa kuweza kutekeleza majukumu yake, na sheria zote zinamtaka kamishna afanye hicho kitu. Hicho kitu kimetoka katika ule muundo. Kwa hiyo hapa tunaitaka sana serikali, tunamtaka sana waziri kuhakikisha wanaupitia upya ule muundo na kuhakikisha yale majukumu yanarudi kwa kamishna ili aweze kuyasimamia na aweze kutekeleza wajibu wake na aweze kupata rasilimali ili kukomesha ukatili huu kwa watoto hawa. La sivyo tuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo huu muundo ni muhimu sana kuushughulikia.
Na msema mpo katika hatua ya kuhakikisha kwamba mnaonana.
Tunaonana na waziri.
Basi jambo jema, nafikiri hayo ambayo unayasema yataweza yakaboreshwa kutokana na hoja ambazo mtakazozijenga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Dada Efeta Dada Efetha Msigwa, hao wachache mmesema hao wana jumuiya ya masuala ya ustawi wa jamii wapo wachache, lakini hao wachache wanafanya shughuli gani basi, au wanafanya jambo gani kuhakikisha basi hata masuala ya ukatili yanapungua, tofauti ambapo mmesema kwamba yanaongezeka?
Ustawi wa jamii. Wao kwa sababu wana dhamana kisheria kwamba wao ndo wanatakiwa wahakikishe kwamba mtoto analindwa, mtoto anapatiwa zile haki zote za msingi. Kwa sababu hiyo wao wanawajibika na ni wafanyakazi ambao wako serikalini. Na kama unavyojua sasa hivi serikali yetu sasa hivi inaongelea sana swala la kukua kwa nini sekta yetu ya viwanda. Sasa unaposema unataka kukuza sekta ya viwanda, lazima umwandae mtu tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo kama social workers au maafisa ustawi walivyo, wao wanawajibika moja kwa moja kwa kuwalea hawa watoto tangu wakiwa wadogo ili waweze kuendana na huu kasi ya viwanda hapo baadaye watakapokuja kuwa wakubwa. Kwa hiyo maafisa ustawi wako kwenye kada tofauti tofauti, kuanzia kwenye vijiji kwa baadhi ya maeneo, lakini na kwenye kata, wilaya na mpaka kwenye mikoa.
Kwa hiyo wao wapo wanawajibika kutokana na hizo nafasi zao na wako serikalini, wanapatikana kwenye ofisi zote nilizozitaja.
Furaha, unataka useme?
Nataka niongezee kwenye hiyo.
Sawa.
Moja ya kitu ambacho maafisa ustawi wanafanya sasa hivi, licha ya uchache wao, serikali imeunda kamati za kuweza kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Hizi kamati kimuundo zipo kwenye ngazi ya wilaya, ukianzia taifani, naongelea kwenye serikali ya mitaa, iko kwenye ngazi ya wilaya, ipo kwenye ngazi ya kata, zinatakiwa ziwepo kwenye ngazi ya vijiji pamoja na mitaa. Jukumu la afisa ustawi ni kutoa elimu kwenye zile kamati. Zile kamati zimeleta wazazi pamoja, zimeleta watu wanashughulika na masuala ya NGO na vitu vingine, zimeleta watoto wanashiriki kwenye zile kamati kwa ajili ya kutoa taarifa mapema kadri zinavyoweza kujitokeza. Bahati mbaya, changamoto ambayo ipo, zile kamati zinaonekana kimuundo, lakini hazipo ukienda kwenye vijiji. Sasa kama hazijaundwa kwenye vijiji, hazipo, hiyo ni kazi kubwa sana afisa ustawi anaipata, kwa sababu kile kwake ni chombo cha kuweza kufikisha message, kufikisha ujumbe kuhusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake kwenye ngazi ya familia. Sasa zile kamati bado hazipo. Hiyo pia ni changamoto, ni moja ya vitu ambavyo tunavifanyia kazi, tunavisemea kama moja ya jukumu letu la msingi kama chama cha wataalamu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja ambalo analiweza kuifanyia kazi. Lakini eneo jingine ambalo afisa ustawi analitumia ni pamoja na kuongea na media na vyombo vya habari kama hivi. Maafisa ustawi wengi wamejitahidi kutumia, kwa mfano wale wa mikoani wakitumia zile redio ambazo ziko kule kwenye jamii, community radios, yes, kuweza kuzifikia jamii zile ambazo ziko pembezoni, ambazo sio rahisi kuzifikia kutokana na rasilimali kuwa chache.
Community radio. Sasa.
Mwanzoni niliongelea habari ya uchache wa hawa maafisa ustawi ambao wanatakiwa walau kwenye wilaya wawepo walau 8. Lakini ni wilaya chache tu zina maafisa ustawi walau mmoja. Lakini ukiangalia unaona unaenda kwenye wilaya ina kata karibu 36, ina vijiji zaidi ya 100 na kitu, 200 na kitu huko. Kuna afisa ustawi huyu mmoja.
Moja.
Imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo anatumia vyombo kama hivyo radios kuweza kufikia hizo jamii na kuweza kutoa hii elimu. Anatumia social medias kama hizi simu na vitu vingine ambazo bahati mbaya vijijini hazipo. Tunategemea sana zile kamati. Bahati mbaya zile kamati pia hazijaweza kutengenezwa. Kwa hizo ndio changamoto. Nia ni nzuri, lakini miundo bado haijakaa sawa.
Uchache wao ni kwamba wataalamu ni wachache ama ni shida iko wapi?
Taaluma ya ustawi wa jamii kwa namna moja au nyingine imechelewa kuingia ndani ya nchi yetu. Kuna taaluma nyingine ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu.
Serikali imejizatiti lakini imeweka miundombinu. Kuna chuo cha ustawi wa jamii kule Tengeru, kuna chuo cha wanatoa elimu ya chuo kikuu pale sociology, vitu kama hivyo, ustawi wa jamii.
Tengeru sio chuo cha ustawi wa jamii, ni chuo cha maendeleo ya jamii. Hii ni kada tofauti na ustawi wa jamii.
Kuna utofauti.
Nitakueleza hapa sasa hivi, na ni vizuri sana umeniuliza hilo swali. Chuo pekee ambacho kimekuwa kitoa taaluma ya ustawi wa jamii ndani ya nchi yetu ni chuo cha ustawi wa jamii hiki hapa kiko Mwenge Bamaga. Kimekuwa kikitoa taaluma hii kuanzia mwaka 74. Kimekuwa kikitoa hii taaluma ya ustawi wa jamii muda mrefu, lakini kilikuwa kinachukua watu wachache sana, lakini hakijaweza kukidhi.
Muda mrefu kweli.
Serikali imejizatiti. Kwa mfano, mwezi huu wa 11, kwa kuona unyeti wa weledi huu wa ustawi wa jamii, hii ni profession, ime standardize, imetengeneza mtaala ambao unaweza ukatumiwa na vyuo vyote vinavyotaka kutumia ustawi wa jamii ili kutengeneza wanataaluma bora. Ni juhudi zetu kama chama tumesukuma hilo, serikali tumefanya nayo kazi pamoja, tumetoa mtaala. Na ule mtaala utatumiwa kwenye vyuo karibu 17 vyuo vikuu. Hapa naongelea taaluma ya ustawi wa jamii, siongelei taaluma ya maendeleo ya jamii.
Ni jamii.
Taaluma ya ustawi wa jamii, sasa nataka nikuonyeshe hizi tofauti. Taaluma ya ustawi wa jamii yenyewe imejikita kwanza kwa kuangalia makundi ambayo kwa namna moja au nyingine yako kwenye mazingira ambapo hayawezi kufikika kirahisi. Unapoongelea watoto hawana msemaji, sio? Hili ni kundi muhimu kwa taaluma ya ustawi wa jamii. Unapoongelea wanawake, ni watu ambao wamekutana na changamoto za kimila na desturi, kwa hiyo uwezo wao wa kujitetea umekuwa mdogo. Ni kundi la ustawi wa jamii. Unapoongelea wazee, unapoongelea walemavu, unapoongelea Kundi lolote ambalo unadhani liko kwenye mazingira hatarishi, unagusa taaluma ya ustawi wa jamii. Hayo ni makundi yake ya kwanza ambayo inashughulika na taaluma ya ustawi wa jamii. Unapoongelea kada sasa ya maendeleo ya jamii, yenyewe inaangalia maendeleo ya jamii in totality, kwa ujumla wake, kwamba hawa ustawi wao umeshaangaliwa vya kutosha.
Sasa wanaangalia maendeleo.
Maendeleo sasa ndio kazi yao, ndio kule Tengeru wanafundishwa na kwenye vyuo ambavyo vinafanana.
Okay.
Kwa hiyo unaposikia ustawi wa jamii, unaposikia maendeleo ya jamii, ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi kwa pamoja sana.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo tunapoongelea taaluma ya ustawi wa jamii tunaongelea kwa Kiingereza social work. Tukiongelea social work hatuongelei sociology, hatuongelei psychology, hatuongelei maendeleo ya jamii, community development, tunaongelea social work kama profession ambayo ina misingi yake, ina maelekezo yake, ina kila kitu. Kwa hiyo hii taaluma ndio ninayosema mimi hapa sasa imechelewa kuingia ndani ya nchi yetu.
Ndio, ndio. Ndani ya nchi.
Kwa hiyo imetengeneza wataalamu, lakini walikuwa ni wachache watoshelezi kwa mujibu wa nchi yetu. Sasa hivi wameshazalishwa wengi. Serikali imeshaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na hii taaluma. Bahati mbaya sasa uwezo wa kuwaajiri hawa watu wote umekuwa ni mgumu. Wengi sana wanafanya kazi na ma NGO, non government organizations. Ndio wamekuwa wakifanya nao kazi kwa karibu sana, na kwa kweli wamekuwa wakitusaidia sana kwa sababu ya unyeti wa hii taaluma. Kama serikali imeshagundua kama hii taaluma itapewa nafasi vizuri, hawa maafisa ustawi watakuwa wenye weledi, watakuwa wamesoma hii taaluma, itaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana hata kupunguza gharama za matibabu. Huyu mtoto leo kama maafisa ustawi wangekuwepo, angeokolewa mapema. Leo hatungeongelea habari ya kumlaza hospitali. Yuko hospitali pale, kuna gharama ya kulipia pale matibabu, kuna dawa zinatumika pale. Huyu afisa ustawi ambaye amemtambua yule mtoto anatakiwa sasa aache watu wengine amfuatilie huyu mtoto. Ndivyo taaluma inatutaka kuhakikisha huyu mtoto anapata matibabu. Huyu afisa ustawi ana kazi ya kwenda kufanya uchunguzi wa kijamii, kuona yule mama hata wadhuru watu wengine, lakini afanye uchunguzi wa kijamii na ripoti yake apeleke mahakamani. Sasa huyu mama kwa vyovyote lazima aende mahakamani akaeleze kilichotokea kwa hao watoto. Kwa sababu mimi naita wote watoto wawili, mzazi pamoja na yule mtoto.
Mtoto.
Tayari kuna makosa ambayo yanajionyesha pale, mahakama itaweza kuyabainisha, lakini afisa ustawi ana kazi akafanya uchunguzi wa kijamii pale anapoishi yule mama, aongee kama kuna wanafamilia wengine, aongee lakini na jamii ambayo inazunguka pale, aongee na serikali za mitaa juu ya huyu mama. Hii ndio taaluma yetu inavyofanya kazi. Muona mtu mmoja muda ambaye atatumia, lakini sio muda tu, atatumia pesa nyingi. Lakini sio pesa tu za kutumia kuchunguza, lakini pesa za kutoa huduma kwa yule mgonjwa ambaye yuko hospitali. Huyu mtoto mpaka astabilize, lakini kustabilize kwanza kwa ajili ya kupata lishe na afya, lakini baadaye hatujui ameathirika kiasi gani kiakili. Anatakiwa endelee kufuatiliwa. Ndio taaluma yetu inavyotutaka. Sasa hizo ni gharama kubwa. Leo tunapoongelea uchumi wa viwanda, alafu usipoipa nafasi hii taaluma, kwa hiyo utakuwa unatoa hela upande huu unazimwaga upande huu badala ya kupeleka kule kwenye maendeleo ambako tunaongelea. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kitu ambacho tumekiona na tunataka tukijaribu kuikumbusha serikali kuimarisha hii taaluma iweze kufanya kazi katika mfumo wake.
Kwamba Dada Msigwa alikuwa anazungumzia hiyo taaluma, kumbe sasa nami nimepata taswira na kwa kina kabisa kwamba ile ni social work, sio mambo ya sociology, sio mambo ya
Work. Hapana. Ni social work.
sasa kwa uchache wenu huu ambao mpo hivi sasa, kwa namna gani mnaendesha shughuli zenu? Dada Msigwa, alafu utakuja kwako Furaha.
Tunaendesha shughuli zetu kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema tangu mwanzo, na tuko katika level zote kuanzia kwenye vijiji, kwenye kata, wilaya na mpaka mikoani. Tunaendesha hizo kazi zetu kwa maana ya kwamba sisi kama social workers ambao tuko wachache na kuna baadhi ya maeneo vijijini hawapo, kwenye kata hawapo, labda yuko social worker mmoja tu wilayani. Tunajitahidi kwa kushirikiana na asasi nyingine ambazo sio za kiserikali ambazo zina masocial worker wengine ili kuweza kufanya hizo kazi za kuisaidia hii jamii, hasa kumsaidia huyu mtoto ambaye tunajua yeye kesho na kesho kutwa anatakiwa pia naye aje afanye mambo mengine ya maendeleo kwa ajili yake yeye pia na taifa kwa ujumla.
Lakini kuna jambo lingine dada Msigwa, kwamba nyie mnakimbilia kwenye nani zile non government organization kwa
Sio kwamba tunakimbilia kwenye non government organization, ni kwamba ajira. Unajua unaposema kuajiriwa serikalini,
na wakati angalia sasa kitu kilivyo.
Tuna hizi non-government organization na zenyewe zinafanya kazi gani katika kuhakikisha haki za mtoto pamoja na elimu hii ya masuala ya mtoto zinatolewa? Bwana wao wanasubiri tu matukio yanapotokea,
Siwezi kuwasemea sana hizo non government organization.
yani ndo nyie ambao ndo social worker ambao mmeajiriwa huko.
Sasa sisi social worker mfano ambao wanafanya kazi kwenye maeneo hayo, nao pia wanashirikiana na hao social worker walioko serikalini. Tatizo liko hapa, yani ni kama serikali yetu ni serikali ambayo inafanya kazi na watu ambao wako kwenye mashirika binafsi na pia na wale walioko serikalini. Na serikali yetu inashirikiana na watu wote hawa kwa sababu ukichukua tu watu walioko serikalini haitawezekana kutokana na uchache kwanza wa maafisa ustawi walioko serikalini. Lakini pia na rasilimali zilizoko serikalini hazitaweza kukidhi mahitaji ya watoto pamoja na ile jamii ambayo inatakiwa tuifanye nayo kazi au tuisaidie kuweza kutatua changamoto zao. Hivyo basi haya mashirika binafsi haya ambayo yana social workers ambao ni wengi zaidi wanatusaidia sisi. Mfano kama imetokea hili tatizo la huyu mtoto, mtoto hahitaji tu kupelekwa hospitali, mtoto hahitaji tu chakula. Yule mtoto ambaye ni mama wa yule mtoto mwenye miezi 5 yule anahitaji pia awezeshwe ili na yeye aweze kusimama kama mama, japo amekuwa mama katika umri mdogo. Na hilo ni jukumu letu kama maafisa ustawi kuhakikisha yule mama anapotoka pale anaweza kusimama na kumlea yule mtoto katika maadili yanayofaa na aweze kukua kiafya na pia kisaikolojia. Mtoto yani ile iliyotokea isimuathiri maisha yake baadaye, kwa sababu sisi maafisa ustawi tunaamini kwamba mtoto ambaye unamuona leo kwamba ni mtoto mzuri kwenye jamii ni kwamba alilelewa vizuri tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo huwezi ukasema leo fulani ni mzuri akati kumbe maisha yake ya udogo kwamba hicho kitu ni muujiza. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba unapoanza kumlea mtoto akiwa mdogo, akiwa mkubwa, lazima tuna uhakika huyu atakuwa ni mtu mwema na mzuri kwenye jamii. Yaani mtoto wa leo akiwa mzuri ni baba mzuri wa kesho au mama mzuri wa kesho.
Hiyo ni taaluma ndo inaposema namna hiyo.
Hiyo taaluma ndio inavyosema.
Na labda niongezee, tunapoongelea hii jumuiya yetu TASO, hii TASO ni yenu pia.
Ndio.
Sasa tunafanyaje kazi? Sisi tumejiunga kwa uchache wetu, wanataaluma ya ustawi, social workers.
Wanataaluma wa social work. Social workers.
Ehe, katika taaluma yetu tumejiunga tukatengeneza hiki chama, tukasema wajibu wetu wa kwanza, kwa sababu tuna wanataaluma wachache hata katika mfumo wa serikali, wajibu wetu wa kwanza ni kuishauri serikali na kuikumbusha wapi kuna shida iweke. Saa zingine serikali hii inahitaji, na hasa hii ya Magufuli, inahitaji tu kukumbushwa kwamba kuna eneo fulani. Umeona kama nilivyotaja swala la eneo hili la muundo lilivyo. Sisi ni wanataaluma tumebobea katika ile eneo, tunakwambia muundo huu ulivyokaa utakuletea shida. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kurekebisha tu, hakuna gharama yote mpya inaingia, ni kurekebisha. Aha, kumbe eneo hili la utendaji kazi kwa mujibu wa sheria zetu ambazo serikali yenyewe imetengeneza inabidi ziwe chini ya kamishna. Huu ni ushauri ambao, hiyo ni namna moja ambayo sisi tunafanya kazi.
Sawa.
Na ukiangalia masuala ya miundo hayo kuanzia miaka 7 sasa hivi tumekuwa tukiongea na serikali kujaribu kuhakikisha wanatengeneza sheria ya huduma za ustawi wa jamii. Hivi tunavyokuambia tayari waziri ameshaibariki, waziri wa sheria Profesa Kabudi mwezi wa 7 alishazindua ile bill inatengenezwa, kwamba katika utoaji wa huduma za ustawi wa jamii kuna watu wengi hao unawataja sociologist, psychologist, ya community development, wana maeneo yao ya kutoa huduma kwenye ustawi wa jamii.
Ndio.
Kuna waandishi wa habari nyie, kuna maeneo yenu mnavyoelimisha watu kuhusiana na ustawi wa jamii. Hapa unachokifanya una kwa namna moja au nyingine sehemu ya huduma za ustawi wa jamii. Ile sheria inatoa maelekezo. Wewe kama mwandishi utashirikije katika kutoa hizi huduma za ustawi wa jamii? Mwezi wa 7 Kabudi ameshaikubali ile sheria, lakini tunasubiri waziri mwenye dhamana. Hapa tunamuongelea Waziri Ummy, kuweza kusema kitu kuhusiana na ile sheria iweze kufika bungeni na iweze kupita. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeanza kuongea naye katika mikutano yetu, tunataka kuonana naye. Tumekutana naye mwezi wa 10, alikuja kwenye kongamano letu la mwaka, alituahidi kwamba hajaiona, ikimfikia mezani ataipushi. Na hapa tunaongea, tunajua anatusikia, tunataka ipushi ile sheria. Lakini pia tumefanya kazi na serikali, tumewakumbusha serikali wametengeneza muundo wa utendaji kazi wa hii kada. Sisi tupo karibu kila sehemu.
Ukienda kwenye hospitalini kule utakuta kuna afisa ustawi. Unasikia wale wa mabibi afya, mabibi ya huruma, mabwana huruma na nini, wale ni maafisa ustawi wa kusema huyu kwa mazingira yake anatakiwa asamehewe aweze kutibiwa. Wamepewa hiyo nafasi, wameisaidia mno serikali. Ukienda Muhimbili wapo wengi sana pale kwa sababu ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo sisi tunafanya kazi kutokana na uchache wetu. Kwa hiyo kuwakumbusha nimekuwa ni nani yetu kuhakikisha tunasukuma miundo inatengenezwa. Jukumu letu tumesukuma imetengenezwa hiyo mitaala kwa ajili ya vyuo vingi vinavyotoa visitengeneze, tunasema wataalamu makanjanja, wakaitwa maafisa ustawi lakini hawana taaluma ya ustawi. Kuna kuwa afisa ustawi kitu kimoja, kuwa na taaluma ya ustawi kitu kingine.
Kitu kingine
Kwa hiyo tunataka serikali itakapompa mtu dhamana ya kuwa afisa ustawi awe na taaluma ya ustawi. Ndicho kitu ambacho sasa hivi tunakipigania.
mnapigania
La sivyo utampa economist, mchumi, utampa sijui mtaalamu gani nafasi ya kuwa afisa ustawi, alafu akaenda kutekeleza tofauti.
kwa sababu ya kukosa ile taaluma.
Kukosa ile taaluma. Ile taaluma yetu sisi ina miko.
Naam. Bwana Furaha, nakushukuru, lakini umesema mnamuomba, mnamtaka, mnamuomba Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Tunamuomba.
Mnamuomba Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasikiliza na anafuatilia kipindi hiki cha Morning Trumpet.
Yes.
Naamini kabisa ombi lenu atalipokea kama ambavyo mmemwomba. Nakushukuru sana dada Efetha Msigwa kushirikiana nami asubuhi hii, na kushukuru Bwana Furaha na wewe kwa kushirikiana nami. Muda umetupa mkono na mna energy, mna nguvu kweli ya kuzungumza masuala haya kwa sababu ya matukio yenyewe yakiendelea.
Ni kweli kabisa.
Tutawapa wasaa, tutawapa muda mwingine wa kuzungumza kwa nguvu kweli masuala haya, ili walau pale ambapo hamjapagusa tupaguse zaidi na paweze tufahamu zaidi.
Asante sana.
Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu mambo ya social
Social work na community development.
Social work na community development.
work na community development, sociology na psychology. Vyote hivyo vilikuwa vinachanganya. Sasa leo nimeshajua mtu ambaye anashughulika na watoto, anashughulika na mambo ya kijamii, ni mtu ambaye amesoma social.
Sawa sawa. Ustawi wa jamii.
Asante sana mtazamaji, na wewe nakushukuru sana kwa kufuatilia matangazo haya tangu asubuhi saa 12 tulipofungua na mpaka sasa hivi tunahitimisha. Leo ni tarehe 2 mwaka mpya 2019. Sina la ziada, tunaendelea kuboresha matangazo yetu na kwa mwaka huu mtashuhudia makubwa zaidi. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha.